Amesema ndio muweze kuendelea, ndio muweze kuwa na nguvu. The children, be strong for mommy, because also, like the tribute said, she has lost a lot. Mambo ya Kasongo, unajua mimi siongeangi, naongea ananishika. Nikiongea ananishika, lakini wakili wangu wako hapa, His Excellency Kalonzo Musyoka. Mambo ya Kasongo, unajua alinishika nilipouliza, kwani tulichagua wazimu? Na ilikuwa swali, sikusema ni wazimu, lakini nilijiuliza ile mambo nasikia, kwani tulichagua wazimu? Unajua mimi nilimuuliza one on one, Your Excellency, tumetoka uchaguzi, tumeahidi, tumeahidi, na kabla tutimize uko juu ya gari tena. Sasa watu wanatuliza, leo anataka kudanganya nini? Kaniambia, Jane, unakumbuka Omo with Powerful? Nikamwambia ndio, what about it? Unarudia na unarudia unarudia, hata wa leo si Omo iko. Yani what he is doing ni kurudia kurudia what he said. He doesn't intend to do it. He doesn't intend to do it. Jiko lilikuwa kampeni wake, ilikuwa tukimpeleka East African Assembly, mimi ndio nilikuwa chief campaigner. Kwa hivyo tumetembea sana, viongozi tuko nyuma yenu. Wagikuyu aria me guku ni muiguaga Gachagua ta arauga undu? Akiuga tunyitane ni muraigua ta arauga undu? Ni muigua ta arauga undu? Ithuĩ andu a nyũmba ĩno ĩ nĩ aragia wega, nĩguo tũgwĩka, nĩguo tũgwĩka. Hii njama ya Kasongo was ilipangwa 2014. Amepanga akijua atakuwa rais na atatumia sisi wa Kikuyu, akifika pale atutawanye. Ndio unasikia tunaambiwa kuna Mount Kenya East. Yule msichana alivurugwa kidogo pale, alikuwa akatuambia, nyinyi watu wa Mount Kenya West mko Singapore. Yaani kuna wale ambaye already wamejigawa. Mna pesa cia cukuru? Mko na school fees? Iko school fees? Si mnajengewa stadium? Silisikia kuna stadium inaundwa hapa. Sasa mama hajakula, watoto hawana school fees, alafu unasimama unasema ninajenga stadium ya kwenda wapi? Why don't you feed the country first? Why don't you pay the school fees for the children? Sasa ithuĩ nĩ tũkahota gũteng'era stadium ĩyo kweli? Na ndũrandora wega. Ndikwenda kũnyitwo, ngwenda kuga tũrũgamĩre hau. Niĩ cia Kuria ndiraria, ona ndikwaria, ona ndirĩ na wĩra wake. Mũtumia ũthuragwo gĩtĩ ũtarĩ warumwo, ũmenye ndũrĩ ũrakinya hau. Eh? Ũngĩaga kũrumwo, especially wĩ mũtumia, ũgathurwo maita matatũ ta niĩ, nĩongerere ngia ya irumi. No gũtikĩrĩ o magoti. Wakili wakwa arĩ haha nĩ akũ advice. God bless you. Take care. Mom, it shall be well. Maũndũ mothe mega.
Thank you very much. Wapi makofi ya Mheshimiwa Jayne Kihara? Mheshimiwa Jayne Kihara, don't be distracted. Wewe hapana mtu ya kujibu Moses Kuria. Tulikubaliana wewe na Mheshimiwa Wanjiku Muhia na Mheshimiwa Jane Njeri. Mtu ya kujibizana na yeye ni ile mtu anaitwa Soprano. Kwa sababu.
Asante. Nikifuata zile itikadi zimewekwa, kanisa, familia pamoja na viongozi wale wote wako hapa. Mimi naitwa Ngogoyo, mbunge kutoka constituency ya Kajiado North, mahali ambapo Professor Saitoti alikuwa mbunge, na baadhi ya familia, ndugu mmoja Wanjiku Muhia Naishi pale Ongata Rongai. So niseme pia ni watu wangu, kwa sababu sio kura yote inakujanga pande hii, ni kidogo tu inakuaga ya Wanjiku Muhia, ingine ni yangu. Wanjiku Muhia ni rafiki yetu, na niseme watu wa Kipipiri, baadhi ya watu tunafanya na wao kazi kama wabunge. Wanjiku Muhia is a reliable person. Tumekuja wengi kwa sababu pia ni rafiki yetu na pia anatutembelea kwa constituency. Tuseme pole kwa mama yako pamoja na familia yote na kwa marafiki zako wengi, unajua wamehusika na njia moja. Mambo mawili. Ya kwanza, hawa viongozi wa kitaifa kiongozwa na Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Wamalwa pamoja na Justin Muturi, tumeshakubaliana tutakuwa na one presidential, tutakuwa na one presidential na hakuna confusion. Tutakuwa na candidate mmoja. Huyo candidate kazi yake itakuwa kupeleka William Ruto nyumbani. Si mko tayari kwa hiyo kazi? Na hiyo kazi haina pressure. Na sio William Ruto atatupangia vile tutafanya, sisi tutajipanga sisi wenyewe. Ya pili, President William Ruto ako na tabia ya kuchochea watu kutoka makabila tofauti. Juzi alipatia Duale pesa, naambia wabunge wa Somali wafanye press conference, wapiganishe watu, kwa sababu Rigathi Gachagua amesema kuna pesa ambayo Trump, sio Rigathi alisema, Trump ndiye alisema kuna pesa imetoka Minnesota ya kushughulikia watu wanaishi na ulemavu, lakini imechukuliwa kufanya kampeni ya Kenya na kujenga manyumba pale Eastleigh. Na sisi tunawaambia hivi, President William Ruto, it is either you are the one who facilitated and who made sure that the proceeds of corruption landed in Kenya, and it is you in person. Because if you cannot condemn the act of corruption, it means you are the facilitator of corruption. Kama yeye haezi kukemea ati anapatia wabunge pesa wakuje watusi Rigathi Gachagua, na tukuambia turudi nyuma. President Trump ndiye amesema kuna watu wachache wa Somali walichukua pesa ya Wamarekani. Si amesema? What we are saying is that you must come out and say where that money came in and how it came into Kenya. Otherwise, you in person has abetted corruption. Na nikienda kumalizia, hatukuogopi, wacha kutusi Rigathi kando kando. Hata sisi tunajua wewe William Ruto ni mwizi. Na sio mwizi wa kuku, sio mwizi wa simu, mwizi wa pesa ya Jamhuri ya Kenya. Wewe ni mwizi.